Nirejee kumbukumbu ya tarehe 10 na tarehe 20 mwezi wa 9 2019, baada ya kuwa tumeingia kwenye uongozi, tulikuta kuna mfumo ambao sio sahihi katika ulinzi na usalama. Lakini baada ya hapo kuchaguliwa awamu ya kwanza, tuliweza kutengeneza mfumo mzuri wa kutengeneza polisi jamii. Polisi jamii hiyo ilitusaidia vizuri sana. Mtaa wangu kwa wastani na ukizunguka katika mitaa yote 65 ni mtaa ambao ulikuwa unasifika kwa kutokuwa na matukio ya uharibifu, kuvamiwa, kuibiwa na kadhalika. Lakini kwa nini saizi watu wametokea hivi karibuni wanaibiwa? Ni baada ya kuingia kwenye sakata la uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa, baada ya tumeingia kwenye uchaguzi, ndipo tukawa tunasikia matukio ya wizi wa ng'ombe, wizi wa kuku, wengine wanavamiwa, wengine wanaibiwa TV. Na kwa nini matukio hayo yanaendelea kutokea? Ni kwamba sisi tumekabidhiwa, tumeapishwa tarehe 29 mwezi wa 12. Lakini uwezekano wa kukabidhiwa rasmi kupitia kwa mkurugenzi kwenda kwa mtendaji wa kata kuja paka kwa mtendaji wa mtaa, tumekabidhiwa rasmi within wiki hii ambayo ya Jumatatu. Tulikuwa muda mwingi hatujakabidhiwa. Hatukujua sababu ya msingi ilikuwa ni nini, lakini asilimia kubwa Mheshimiwa Diwani Doto Zanzui amepushi, uongozi wa kata amepushi kwamba hawa wenye viti wa kata ya Bwalala wamemaliza muda mrefu kuapishwa, lakini kwa nini hawapewi vitu vya kufanyia kazi? Nikiwa namaanisha kwamba kupewa muhuri na vitu vingine ambavyo ni nyaraka za kiserikali. Hii tuendelee na utaratibu. Wananchi ni lazima walalamike kwa sababu kipindi tumekaa nao ndani ya miaka 5 wizi huu ulikuwa haupo. Leo hii wanaibiwa kwa sababu sisi tulikuwa kwenye swala la mchakato wa uchaguzi. Lakini nipende kutoa rai kwa ndugu waandishi wa habari ni kwamba swala hili tumelichukua na mpaka majira ya juzi matukio yalivyozidi kuongezeka, nikawa nimekabidhiwa vitendakazi na mpaka sasa hivi niko kazini, na kesho tutakuwa na mkutano wa hadhara wa upande wa ulinzi na usalama. Nimemkaribisha OCCID atakuwepo, nimemkaribisha polisi kata, uongozi wa kupitia ngazi ya mheshimiwa diwani na wengine wote. Na kilio cha wananchi wako tayari kubaini na kujua wale watu wanao wasumbua katika mtaa huu, aidha kwa kupiga kura za ndio ama kuleta jina kwa ofisi ya serikali ya mtaa.
Naitwa Suzana Ngobongo. Sisi vinatuasili kwa sababu vinaturudisha nyuma, kama kitendo hiki cha ng'ombe. Yani kwa kweli mimi mpaka sasa hivi sili nikashiba, yani ni uchungu. Ng'ombe imetolewa mtoto wa kuzaa kabisa, siku ya pili hiyo au siku ya baada ya siku tatu ningezaa. Kuamka juzi, maharage yangu yamechotwa, mbegu nanunua sokoni, mzee ameisha staafu, watoto wanatuhangaikia, wanatutumia kangapi ngapi, tunanunua mbegu. Wamechukua juzi maharage. Jana tena nimeamka usiku wa kuamkia jana nikakuta tena wamechota. Usiku wa kuamkia leo nimelaza maharage ndani kama nalaza mtu. Mwishowe nimechoka kuambia watu umeibiwa hivi, yeye amepata mno maharage, kila siku anaibiwa. Serikali tunaiomba itusaidie, ituletee ulinzi sungusungu. Mwenyekiti alione hilo kwa macho mawili.